About time. Jiji linakwenda kung'arishwa tena. Weka kila kitu chako sawa. Tarehe 7 Disemba, Tugimbe Hall. Music, drinks and high quality performance. It's all about Queen City All White Party Season 2. Get ready.
Mtoto Harriet Ismail, jinsi ya kike mwenye umri wa miezi 6, ameibwa katika mazingira ya kutatanisha mtaa wa Mwenge, kata Rwanda, jijini Mbeya, baada ya mwanamke mmoja asiyefahamika jina wala makazi kumrubuni mama mzazi Elizabeth Mgina mwenye umri wa miaka 22, mfanyabiashara wa vitunguu, kuwa afuatane naye kwenda nyumbani kuchukua pesa za vitunguu alivyovinunua vyenye thamani ya shilingi 1000. Tukio hilo limetokea Agosti 29 majira ya saa 1 jioni, mara mteja huyo alipodai kununua vitunguu, kama Elizabeth anavyosimulia mkasa uliomkuta.
Naitwa Elizabeth Mgina.
Ongeza sauti.
Kwa jina naitwa Elizabeth Mgina. Nimezaliwa tarehe 18 mwezi wa 7 1997. Jana nilikuwa sokoni nauza vitunguu. Ile nafunga kuna mmoja akatokea. Sasa naomba vitunguu vya 1000 ila saizi sina hela. Uje uchukue nyumbani hapo uwahi kwa sababu sio mbali. Nikamwambia kama sio mbali basi tunaongozana, sababu na mimi ndo nafunga narudi nyumbani tunaongozana. Akasema sawa. Tukawa tumeondoka. Fika njiani akasema kwamba nikusaidie kubeba mtoto utakuwa umechoka. Nikamwambia sijachoka ila ngoja tu nipokee. Akanipokea mtoto. Tukatembea tembea kama dakika 3 hivi. Akaniambia subiri hapa hapa, mimi naenda kuchukua funguo na nikachukua na watoto wangu kwa sababu niliacha kwa jirani. Nikamwambia sawa. Nikakaa dakika 5 nikakuta mtu hayupo, ndo nikaelekea kumfuata nikakuta pana kichocho tu kimetokezea sehemu nyingine. Nikaamua niombe msaada kwa majirani pale pale. Na miezi 6.
Miezi 6.
Ndio.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Na huyo mama alikuwa ni mara ya kwanza kumuona au mara zote alikuwa anakuja hapa?
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Alikuwa aje umbile lake?
Alikuwa ni mnene mfupi kidogo, ni mweupe kidogo.
Unakadiria umri wake na miaka mingapi?
Kuanzia miaka 25 hadi kwenye 29 hivi.
Na baada ya hapo ulichukua hatua gani?
Baada ya hapo ndo mdada alinisaidia nikaenda kwa balozi. Balozi ndo akampigia mwenyekiti, mwenyekiti ndo akapigia kituoni, ndo tukaenda hadi CCM.
Mimi naitwa Ana Ndimbwa, mwenyekiti wa mtaa wa Mwenge, kata ya Rwanda. Leo tarehe 30 asubuhi ilikuwa saa 2, wamekuja vijana wanne, akiwemo baba yake na huyu mtoto aliyepotea. Wananipa taarifa kwamba huyu mtoto amepotea kuanzia jana saa 1. Mtoto mwenye umri wa miezi 6. Sasa nikawauliza mmeenda kutoa polisi taarifa polisi? Wakasema tumeenda. Ndio maana tumekuja tena kwako kama we mwenyekiti. Nikawauliza amepotea katika mazingira gani? Akasema mama yake anauza vitunguu soko la Soweto kwenye geti. Akaja mteja akataka vitunguu vya shilingi 1000, lakini akidai kwamba hana hela. Kwa hiyo mama aende nyumbani kwake akachukue hela hiyo ya vitunguu. Sasa ninajua kwa sababu sasa maisha magumu, huyu mama mengine akuuza toka asubuhi. Akaona hiyo 1000 labda ndio itamkomboa. Akaamua kufunga ule mzigo wake, lakini wakati anafunga ule mzigo yule mama akasema nipe nikushikie mtoto. Kwa hiyo huyu binti akampa mtoto huku anafunga mzigo wake ili auweke vizuri, akachukua sasa hiyo shilingi 1000. Baada ya hapo wakaondoka kuelekea maeneo ya Shukrani Center huko. Kufika maeneo yale wakaingia upande wa mkono wa kulia. Kufika pale akamwambia nimesahau funguo, ngoja nichukue funguo. Yule binti sasa anasubiri huko amembeba yule mtoto. Kugeuka anakuta mama yule haonekani. Akasubiri pale, akasubiri, mwisho akaanza kupiga kelele, jamani mtoto, mama ameondoka na mtoto simuoni. Kwa hiyo mimi walivyoniambia ikabidi nikamwaambia naomba muende msikitini. Nashukuru saa hiyo hiyo walivyoenda msikitini, msikiti nikasikia wanatangaza muda huo huo. Baadaye nikachukua hatua tena kumpigia mtendaji wa kata. Nashukuru naye mtendaji wa kata alivyoniambia kwa maelezo yake, amesema amempigia mkuu wa wilaya. Nikapiga tena kwa maafisa ustawi. Maafisa ustawi wakasema tunashukuru kwa ushirikiano, basi tuendelee kuhangaika wote. Kwa hiyo mpaka hivi saizi bado nimetoka tena kwa mtendaji kujua kama taarifa zinakwendaje, lakini wamesema wanaendelea kuhangaika. Kwa hiyo ndio habari zangu mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Mwenge.
Kwa jina naitwa Elias Hakimu Tuja, ni mjumbe mtaa wa Mwenge, vile vile ni balozi katika mtaa huu. Hili tukio kwa kweli linaonekana ni tukio la ajabu sana, alafu ni la kusikitisha kwa hali ya mtoto na jinsi alivyochukuliwa mtoto katika mazingira yenyewe. Natoa wito kwamba akina mama, wazazi wote tuwe makini na watu ambao tusiowajua kuachia watoto. Tuwe na ulinzi wa kutosha katika watoto hao wadogo.
Aidha, kwa yeyote mwenye kufahamu mtoto anaweza kupiga simu kwa namba 0743632730. Kwa upande wake, kaimu kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Jerome Ngowi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba jeshi la polisi linaendelea na upelelezi ili kumbaini aliyehusika na wizi wa mtoto huyo na kutoa wito kwa yeyote anayemshukia kuwa na mtoto asiye wa kwake atoe taarifa polisi. Kutoka hapa mtaa wa Mwenge, kata ya Ruanda, jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.